Vizuri, imekuwa ni bahati kwa sababu kipindi hicho wakati tunacheza sisi tulikuwa hatuna walimu.
Ndio.
Walimu ilikuwa ni nyewe wenyewe tu, mtu anabuni mazoezi na anafanya.
Yeah. Yeah.
Na kama ndio unaweza weza kidogo, basi wewe ndio unakuwa mwalimu wa wengine wasioweza.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwanza zimekuwa mbinu ziko nyingi. Na kumbuka mimi wakati nacheza, mimi sikuanza kudaka na gloves kama hivi. Yes, mimi nilianza kudaka hivi hivi.
Ulidabu kwanza.
Yeah, hata nilipokuwa naanza sasa kutumia gloves ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Shughuli ya
Ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu magolikipa wakubwa tu, labda enzi hizo tunaona kina Steven Nemes, akina Mbwana Makata. Sisi ndio tulikuwa wadogo wadogo. Yaani ukienda Zanzibar unakuta akina Bushiri.
Bushiri ya.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa yani tunajua basi gloves wale ndio magolikipa ambao wanacheza. Lakini kipindi hicho kupata gloves kaka ilikuwa ni shughuli.
Yeah, yaani ukimwona golikipa unaona kama kazaliwa nazo.
Yani inakuwa ni shughuli kweli. Umeona gloves yenyewe ya kipindi hicho yani sasa hivi, yani ukimpelekea sasa hivi mtu yani atacheka.
Kijana sasa hivi atacheka.
Lakini kipindi hicho ilikuwa ni gloves nzuri. Kwa hiyo sasa hivi actually wana bahati kubwa sana. Kwa mfano hata kama sisi wachezaji ambao tumecheza zamani na tumebahatika kusoma, na ndio inakuwa ni rahisi sana kwao. Kwa hiyo na ndio maana utaona sasa hivi goalkeeping imekuwa ni ya tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kwanza pia bila kufanya diving nyingi, bila kumrusha mchezaji.
Shida.
Zamani
FK gloves kwa hakuna. Nyie mko mnarukaje zamani?
hivyo hivyo.
Mnawekewa nini sasa?
Yeah. Zamani sasa kulikuwa hamna vifaa, sijui hizi cones, sijui hizi hurdles, sijui nini, hizi kamba kulikuwa hamna.
Unaruka kwenye nini sasa hivi?
Yaani kwa mfano kama mimi nilikuwa yani kama na baiskeli.
Una
Mimi nakuja na baiskeli yangu basi naiweka hapa ile Phoenix ile.
Phoenix ile.
Kwa hiyo mchezaji ndio unamrusha. Luka huku ndio, luka, na akiruka vizuri unasema yes.
Yes. Sasa ile Phoenix jinsi ilivyokuwa gumu ndo mtu ukafikia pale kwenye stand ile au kwenye city.
Yeah. Yaani sasa vile unavyo ukijigonga pale anambia yes, wewe ndio goalkeeper.